الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Wewe Muislamu mwenye nyumba yako yenye marumaru, wewe Muislamu mwenye nyumba yako ambayo ina choo ndani kwa ndani, angalia sehemu wanayolala watoto hawa. Kwa nini wanalala hapa? Wallahi hawajifundishi mziki. Kwa nini wanalala hapa? Wallahi sio timu ya under 20 kwa ajili ya kujifundisha mpira. La, wanalala hapa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, za kusoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislamu, fanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watoto hawa wanahitaji kula, watoto hawa wanahitaji kuvaa, hawa wanahitaji malazi, watoto hawa wanahitaji afya, watoto hawa wanahitaji kuhudumiwa kila aina ya ambayo mwanao anapata katika nyumbani kwako.
Ni Qur'ani. Someni Qur'ani nyinyi watoto wangu. Jifunzeni Qur'ani, shikeni walimu kufundisheni. Na ikiwezekana shekhe, na kuomba kwa heshima na taadhima waanze kuhifadhishwa Qur'ani ajapo hata juzu moja mbili.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Watukufu wageni wetu katika msafara ambao Sheikh Nurdin Kishki, hapa ni kituo maalum cha elimu na malezi ya Kiislamu katika juhudi za kuelimisha na kuutangaza Uislamu katika mkoa wetu huu wa Rukwa. Hiki ni kituo cha dharura sana, kwa jina kinaitwa Nurul Huda, Markaz Nurul Huda, ambacho kinachukua vijana mbalimbali kutoka katika vijiji mbalimbali. Maanake kwa rehema zake Allah, kwa taufiki zake Allah, wamesilimu watu takriban 13,000 katika vijiji 51 vya Sumbawanga mjini na vijijini na Katavi. Na katika juhudi hizo wamepatikana watu ambao hawakubahatika kuwa Waislamu, lakini watoto wao wameukubali Uislamu, na ikatokea ridhaa baina yetu na wazazi wao kwamba pamoja na kuwa hawajaingia wao wazazi hawajaingia Uislamu, lakini wanaridhika kwamba kutokana na mazingira yaliyopo kwamba wawatangulize watoto wao au wawaridhie watoto wao kuwa Waislamu na kujifunza Uislamu. Kwa hiyo hiki ni kituo ambao kina watoto kina vijana 158 ambao wanatoka katika vijiji 51. Wote wanakaa hapa na wanaishi hapa na wanasoma hapa, na wengine tumewasafirisha, tumepata bakti ya kuwapeleka Arusha katika chuo cha Majengo, alhamdulillah kama 34 hivi, na tumewapeleka kwa Sheikh Salim kama watoto 7 na Tanga, na tumewapeleka vile vile Madrasa Shafiia, na hapo tumewapeleka watoto 5, na Iringa markazi ile ya Kitanzini tumewapeleka watoto 7, na Darul Ulum ya Iringa tumewapeleka watoto 12. Kwa hiyo wapo wengi ambao wametoka alhamdulillah, lakini wengi wanataka kuja hapa, ila kutokana na mazingira tulionayo tunakwama namna kuwahudumia. Lakini wako vijana maelfu kwa maelfu vijijini wanataka kuja kusoma dini ya Mwenyezi Mungu, wanataka kuutambua Uislamu. Kwa hivyo sitakuwa sina mengi, kwa kuwa tumepata bahati ya leo hii shekhe kuweza wewe kuhudhuria hapa. Naona nisiendelee sana na microphone hii, maana nitasema sana. Furaha nilionayo, nimejawa na furaha kiasi ambacho kuzidia kwa kweli. Kama ulivyopita katika vijiji, baadhi ya kijiji uliotembelea, umeona mwenyewe kwa macho yako nini kipo kule. Kwa hiyo nitasema sana, mwisho nitapoteza wakati na vijana watanilaumu kwamba shekhe mwenyewe kachukua wakati wote. Kwa hiyo naona ni peleke microphone kwa Mkuu wa msafara ili aweze kuweka ratiba za hapa kwa kumkaribisha shekhe na mambo mengine. Tafadhali Shekhe Abdurrahman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu wanafunzi, napenda nitumie jina hili la wanafunzi kwa kuwa asilimia karibu 90 wote ni wanafunzi kama sio 100. Mbele yenu yupo Sheikh Nurdin Muhammad Ahmad almaarufu Kishki. Wengi wanamjua kwa njia mbalimbali za vyombo vya habari, ma TV, ma radio, magazeti na vyombo vingine vyote vya habari, ma internet na nini. Kwa hiyo mimi sipendi kupoteza muda, na alhamdulillah yuko hapa takriban siku ya 4 leo au ya 3, na katika ziara yake akaona kwamba hawezi kuondoka katika wilaya hii ya Sumbawanga bila kukutana na nyie. Na taarifa tulizopewa kwamba kama alivyoeleza Sheikh Kasonso kwamba wengi ya nyie ni mmetoka katika dini ambayo sio ya Kiislamu, mmeingia katika dini ya Kiislamu. Sasa katika hili Sheikh Nurdin Kishki yeye insha Allah ni muhadhi mkubwa mkongwe, insha Allah atajua jinsi gani ya kuongea na nyinyi kwa sababu akitoka hapa tu anakwenda kusoma hutuba. Kwa hiyo tusipoteze muda, nimkaribishe Sheikh Kishki.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin. Warhamillahu mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimina ajma'in. Amma ba'd, ayuha talaba alkiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wanafunzi, wasomi wa Kiislamu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qabla kulli shay'in awlan bilislam, hani'an lakum thumma hani'an lakum bilislam. Kabla ya kusema chochote, kwanza kabisa napenda kukupeni hongera. Hongereni sana tena sana, ninawapongeza sana tena sana kwa kuingia katika Uislamu. Ama hakika leo hii nyinyi ni watu watukufu na ni watu bora kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko hata sisi mashekhe tuliokaa hapa katika meza ya kwanza hii, meza kuu. Kwanza ni watoto wadogo, pili hata mngelikuwa ni watu wazima, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufahamisha ya kuwa alislamu yajubu ma qablahu, kwamba Uislamu unampelekea mtu anakuwa msafi kana kwamba amezaliwa na mama yake mzazi. Kile kitendo cha kuingia ndani ya Uislamu unasamehewa madhambi yako yote, wewe ni msafi mweupe kabisa, mtukufu, mtakatifu kuliko hata hao katika kipindi kigumu kama hichi, tena katika mkoa ambao sio kabisa wa Tanzania, tena mkoa ambao Waislamu ni 5%, 90% Katoliki na 5% nyingine iliyobaki ni madhehebu mengine ya Kikristo. Nimemuuliza shekhe, watoto wadogo hao wameingiaje katika Uislamu? Wazee wao nao Waislamu? Akanambia hapana, wako ambao wazee wao wamekuwa Waislamu, lakini wako ambao wazee wote, familia nzima wote si Waislamu. Sasa mtoto kama huyu, hebu mtazame huyu. Sheikh unaitwa nani? Abed. Namuuliza wazee sasa inakuwaje? Wanasema wazee wenye, wanasema Sheikh Kasonso, wachukue hawa wasikae na sisi tena. Kwa nini? Tunahofia wasije wakafa njaa. Kwa nini? Sie vyakula vyetu vya haramu, sie tunakula nguruwe, panya, chakula. Na sisi tumejionea nguruwe katika mkoa huu wa Rukwa, hasa katika vijiji hivi ambavyo viko katika wilaya hii ya Sumbawanga. Mbuzi, mimi nilipokuwa nikiwaona wallahi nilikuwa nadhania kondoo.
Kwa sababu siwajui sana hao nguruwe, ni mgeni wa kuwaona, lakini wenzangu wananiambia nguruwe yule mtazame vizuri, limenona kuliko hata kondoo. Mpaka nguruwe yupo hapo, kila aina rangi ukitaka hapa Rukwa unampata. Sasa wale wazazi ombea dua na wao Mungu nini awalainishe. Ni vigumu mno leo kumwona mzazi asiyekuwa Muislamu, tena Mkatoliki, adui wa kwanza wa Uislamu, anasema bana, mtoto mchukueni wenye mkamlee, tusije tukamlisha nguruwe. Wallahi mimi nawapongeza sana katika Uislamu na nampongeza sana Sheikh Kasonso kwa juhudi alizofanya mzee huyu. Ilikuwa aungwe mkono na kila Muislamu ndani ya Rukwa na mpaka nje ya Rukwa. Lakini kila penye kheri hapakosekani fitna na shari. Na ukiangalia hali halisi kazi anayofanya na namna anavyokwazwa na Waislamu wenzie, Wakristo inaonekana katika mkoa huu wa Rukwa hawana matatizo na Waislamu. Ushahidi ni huu, hao wote walikuwa watoto wao. Hebu naomba mtoto mmoja asimame aniambie ni nani ambaye baba yake bado wa Kristo. Shenjo. Assalamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani babangu?
Naitwa Hassan Aaron.
Hassan Aaron.
Aaron.
Baba na mama Kristo. Kitu gani kilichokuvutia katika Uislamu Hassan?
Ni katika kulinganiwa na kuniambia maneno aliyokuwa mazuri katika Uislamu, ndio maana nikavutiwa nayo na kuona ni dini ya haki, ndio maana nikaifuata, na mpaka sasa hivi wazazi wangu kama hivyo unavyosikia.
Hebu hawajakupinga wewe kuwa Muislamu?
Pinga, lakini nilikuwa najitahidi sana katika kuvumilia katika kunyenyekea Uislamu mpaka nihakikishe nakuwa Muislamu. Na kweli nilikuwa nazuiwa sana kuhusu Uislamu, lakini nimejitahidi na itikadi yangu mpaka unavyoniona sasa.
Umefikaje fikaje hapa katika markazi hii, Markaz Nurul Huda?
Ichukuliwa na Sheikh Kasonso Msanda Mngano.
Wazee walikubali, walitoa ruksa wewe uje huku?
Walikubali kutokana na nia ambayo nilikuwa nayo sana ya kuja, wakakubali.
Allahu Akbar. Allah kulipe kila la kheri. Inshallah kapumzike, na nakuhusia waombee sana wazee wako Mwenyezi Mungu na wao asiwafishe mpaka wao Waislamu. Ndugu zangu, vijiji zaidi ya 50 shekhe huyu akishirikiana na vijana wadogo kabisa hawa, mashekhe hawa. Huyu hapa niko naye mimi kutoka Dar es Salaam, Khalid Saifullah niko naye, Omari alivaa mawani niko naye, huyu mwingine unaweza kusema ni mtu wa Mombasa kaja kutembea kama sisi, lakini hao kuanzia ushekhe mweupe huyu wa Sheikh Bashir, anayefuata Sheikh Qasim Abdullah hapa na Sheikh Ramia, ndio wanashirikiana na huyu mzee mpaka leo Uislamu kaweza. Wakristo zaidi ya 13,000 takriban zaidi ya vijiji 50 wamekubali kusilimu na kufuata Uislamu. Lakini cha kushangaza sasa Waislamu na nyinyi wanafunzi, hili jambo linafanywa na ushekhe, sio shekhe wa wilaya huyu wala sio shekhe huyu, lakini anatekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema walladhina jahadu fina lanahdiyam subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, na yule atakayejitahidi katika dini akaonyesha nguvu za hali ya juu jitihada, Allah anasema tutamuongoza katika njia yetu, na hakika ya Allah yuko pamoja na waliokuwa wema. Mimi naamini kabisa Allah yuko pamoja na Sheikh Kasonso pamoja na kundi lake lote hili la vijana hawa. Wallahi mengi mimi nitayasema Dar es Salaam, kwa sababu leo unakuja kupata habari Wakristo wanaandika barua ya maombi kwa Waislamu, wanaomba debate, wafafanuliwe Uislamu, wajue Uislamu ni nini, washindane kwa hoja, atakayeshindwa wazi wazi hadharani kwamba mimi nakubali kufuata dini ya mwenzangu kwani ni dini ya haki. Lakini wanakuja mashehe, mishehe mikubwa mikubwa inazuia hiyo, hakuna kufanyika mdahalo. Mpaka Wakristo wanasema inaonekana hii dini sio ya haki, kwa sababu kwa nini nyinyi wanawazuieni kuja kufanya mdahalo na sisi, ambapo Dar es Salaam jiji la gharama, kule mashekhe hawezi kuzuia kitu kama hicho. Sasa unajiuliza, hawa mashekhe wanachukua mishahara kanisani? Hawa mashekhe kitu gani kinachowauma Wakristo kusilimu kwa wingi? Angalia hili jengo ni gadauni hili. Humu hii kwa ndani ni gadauni kama inavyoonekana, na kwa nje utaendelea kuona. Gadauni inamilikiwa na mzee mmoja ambaye ni marehemu, Allah amrehemu na amlaze pahala pema peponi. Kaacha familia ambayo Asili yao na makazi yao ni hapa Sumbawanga, lakini kule Dar es Salaam tunao, naishi nao katika wilaya moja. Wao wanakaa mtaa wa Mtoni na mimi nakaa mtaa wa Leo. Kutoka pale mpaka mtaa wa Leo napoka mimi ni kama mitaa miwili au mitatu, haizidi minne. Na wajua ni maarufu sana kwa jina la Fantashiru. Wametoa gadauni vijana viwe. Hapa hakuna anayefadhili vijana hawa akaleta bajeti kila mwezi kwamba unga wa ngano, mchele, unga wa sembe, maharage, mafuta, sukari, chumvi juu yangu. Wanajikamata wao kwa wao tu, wanakamatana kwa wao kwa wao kuweza kuwasimamia na kuwalisha watoto wote hawa. Leo sisi mwenye familia watoto wawili anaumiza akili namna gani watoto wangu watakula mara tatu kwa siku. Lakini mashekh kwa sababu wako pamoja na Allah, man kana ma'a Allahi kana Allahu ma'ah, yoyote ambaye yuko pamoja na Allah na Allah atakuwa pamoja naye. Ningelipenda kukupeni wasia, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, khairukum khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamah, mbora wenu ni yule atakayejifundisha Qur'ani kisha akaifundisha. Someni Qur'ani. Someni Qur'ani nyinyi watoto wangu. Jifunzeni Qur'ani, shikeni walimu kufundisheni. Na ikiwezekana shekhe, na kuomba kwa heshima na taadhima waanze kuhifadhishwa Qur'ani ajapo hata juzu moja mbili. Mimi Dar es Salaam nina taasisi huwa naandaa mashindano ya Qur'ani ya kimataifa. Zamani ilikuwa ni nje ya nchi, sasa hivi tunashirikisha Tanzania, Burundi na nchi zingine, Kenya. Ikiwezekana unipige simu uniambie na watoto wawili waliohifadhi juzu moja au mbili, tuweze kufanya mpango tuwalete mwezi wa Ramadhani, tuwashughulikie sisi kwa nauli zetu mpaka Dar es Salaam, washiriki kwenye mashindano. Hata kama hawatoshinda, lakini angalau nao wamejikuta wameenda kushindana, wapate tashjii insha Allahu taala. Hifadhini Qur'ani, hifadhini Qur'ani, someni Qur'ani. Qur'ani ndio kila kitu, Qur'an ndio ilmu yenyewe. Someni Qur'ani, jifunzeni Qur'ani, acheni uzembe. Ukishasoma Qur'ani unarudi kijijini kumlingania mama na baba na wao Waislamu. Tazama wadogo zangu, wanangu, watoto wa kike waliovaa hijabu, jalabib, jalbab Islam. Wako Rukwa hawa wamesilimu takriban, kama sio wote, wengi wao wamesilimu hawa. Wamevaa mavazi sahihi ya Kiislamu. Hawakuvaa kanga mbili kama dada zetu wanavyovaa Dar es Salaam huko. Hawakuvaa masuruali wala vimini. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Na kama nyinyi mtaipa Uislamu kisogo, Allah ataleta watu ambao anawapenda na watakuwa ni wazuri katika Uislamu na hawatakuwa kama nyinyi. Kwa hivyo wanafunzi, watoto wazuri, watoto wa Kiislamu, Allah atawatia nguvu insha Allah. Allah atakusaidieni. Na Allah, someni Uislamu kweli, kweni watoto wazuri, kweni muwe na adabu. Humu ndani msipigane, msitukanane, msiibiane, acheni utundu. Mmekuwa Waislamu. Muislamu ana tabia zote. Ungo, usiwe mtundu, usiwe mdokozi, usikojoe hali yako umesimama, wewe mtoto wa kiume, haramu, haifai. Mtume anasema asiyejizuia na mikojo huyo ataadhibiwa kaburini, huyo atapata adhabu ya kaburi, anapigwa manyundo kaburini akifa mpaka siku ya Kiyama. Kenda msalani, jisaidie, tumia maji. Uislamu ni usafi, kuwa msafi, kuwa mtoto mzuri. Ukitoka pamoja na mtu mzima msalimie asalamu alaikum, shikamoo weka pembeni, sio salamu ya Kiislamu. Assalamu alaikum. Hata baba na mama ukiwaona waambie assalamu alaikum. Mshirikiane. Atakayefanya vibaya msemeni, mpeni nasaha, sio vizuri hivyo. Kama hasikii mfikisheni mwalimu. Msikilizane kusoma Qur'ani, muheshimiane nyinyi kwa nyinyi. Na mkitoka hapa mkawalinganie na watoto wenzenu, nao waje hapa kusoma. Na Allah ndio anaye riziki yenu, na mimi ninaamini mtasoma kama Sheikh alivyofanya. Baadhi amewapeleka Iringa, baadhi kawapeleka Arusha, kutoka hapa hapa kwenu nyinyi hapa. Na inshallah hata nyinyi mtatoka hapa mtakwenda kuongeza juhudi kule. Sheikh ameanzisha jambo ambalo wallahi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie katika mizani hasanati zake, yeye pamoja na wote wanaomuunga mkono kwa namna moja au nyingine. Mwisho kabisa ningelipenda kuuliza, katika nyinyi kuna yatima ambaye hana baba, baba amekufa? Mkono juu ambaye ni yatima. Allahu akbar, Allahu akbar.
Moja. Ambaye ni yatima baba yake amekufa, mkono juu. 1, 2, 3, 4. She, nyanyua basi vizuri usiogope. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Upande usije kuhesabu eh? Sikumhesabu. Hebu nyanyueni tena maana mshanichanganya. Mtu aliyofiwa na baba jamani. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sawa eh? Na huyu 12. Katika watoto wa kiume wapo 12, watoto wa kike wako wawili. Yatima pia wanatuambia tuangalie kwa hali na mali. Ama hakika mengi tutaulia kiyama. Sheikh Kasonso haya yote anayafanya anaogopa ya kiyama. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Anahofia na yeye atakuja kuulizwa. Sheikh ambaye ni msomi amemaliza kuwa katika mji wa Madina takriban mwaka 84. Sisi wengine tulikuwa kama nyinyi vikinda vikinda tunasoma wakati huo, au labda ndo tuko chuo tunasoma alif b. Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie yeye pamoja na Waislamu wote kwa ujumla. Sheikh, endelee na juhudi zako hizi. Ili ionekane kwako bali kazi yako, lazima upate mitihani ya misukosuko kama unavyopata. Kwa taarifa ambayo amenipa shekhe, Waislamu wa mji huu wa hapa wa Sumbawanga walimletea usalama wa taifa shekhe huyu na kumsingizia kwamba anafuga magaidi. Lakini nashukuru Mungu kwamba serikali ya Tanzania sasa imebadilika, ni serikali ambayo iko makini na maaskari wa Kitanzania, sio kama maaskari wa zamani wakiambiwa jambo wakija wakithibitisha kwamba huo ni uongo, basi wanajiridhisha. Walikuja hapa na walikwenda katika markazi nyingine kule Mawenzese, sio au nimekosea? Mawenzusi huko kuja kuona watu waliosilimu madini. Sheikh na document zote za kuwachukua kiserikali, wakamwambia baba, hutotuona tena tukija kukusumbua, endelee na kazi yako. Haya ni huu ni mahaya ni majungu na unafiki wa Waislamu wenzenu. Mnafiki Sheikh hawi kafiri bwana, au sio? Wewe unajua mnafiki anakuwa Muislamu tu, lakini shekhe hawa mwisho wa ubaya wa Ismaili unasema nini? Ni aibu. Wataona aibu hawa. Nyinyi ombeni Mungu, muombeni dua mzee huyu, Allah amwezeshe kila anataka kumkwaza yeye na wenzake, kama ana nia mbaya na Mungu amzime, kwa sababu leo akikamatwa huyu na wenzake ni kwisha, hakuna atakayewasimamia. Kwa hivyo ombeni dua kila wezesha nyinyi kusoma na kufikia, na kila ambaye ana michango mizuri dhidi ya Uislamu na Waislamu, na kila mwenye nia mbaya na Waislamu, Mwenyezi Mungu ampeperushe. Semeni amin. Mimi naomba niishie hapa ndugu zangu. Wasia wangu kwenu, somena kwenu watoto wema, someni Uislamu. Nataka baadaye katika nyinyi watokee madaktari, maimamu, waendesha kila aina watokee katika kundi hili insha Allah. Mimi nimrudishie katibu aweze kuongeza mawili matatu aliyokuwa nayo. Leo ni Ijumaa na tuna vile vile majukumu mengi, tuna muhadhara, tuna khutba alasiri, tuna muhadhara, tuna muhadhara mwingine magharibi, kwa sababu leo ndio siku yetu ya mwisho katika jiji hili la Sumbawanga. Katibu Abdullah ibn Abdurrahman Masawe, hebu tuambie picha halisi na unaweza ukawaambia nini watoto hawa na nini umejifunza katika tukio hili ambalo liko mbele ya macho yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Waislamu ambao mnatutazama hivi sasa, ni kituo cha kulelea watoto waliosilimu, vijana waliosilimu, wake kwa waume, na sio waliosilimu tu, pia wako wamesilimu lakini ni mayatima. Hii inaonyesha ni kazi gani kubwa ya kulingania inayofanywa na Sheikh Kasonso akishirikiana na jopo lake lote la walimu wote. Ndugu Waislamu, ni biashara ambayo inatakiwa mimi na wewe tuifanye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Subhanahu wa Ta'ala, wama tuqaddimu lianfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema chochote utakachokitanguliza, chochote utakachokitanguliza kwa ajili ya nafsi yako katika jambo la kheri, Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaahidi tajiduhu inda Allah, utakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, kituo hichi, hebu angalia wingi wa watoto hawa na uchache wa magodoro yalikuwepo. Wingi wa watoto na uchache wa magodoro ambayo yako nyuma ya hawa watoto. Watoto takriban karibu 100 na, lakini magodoro 30. Vipi wanalala? Wewe Muislamu unailalia kitanda cha 6 kwa 6. Wewe Muislamu unailalia kitanda cha 5 kwa 6. Wewe Muislamu mwenye nyumba yako yenye marumaru. Wewe Muislamu mwenye nyumba yako ambayo ina choo ndani kwa ndani. Sehemu wanayolala watoto hawa. Kwa nini wanalala hapa? Wallahi hawajifundishi mziki. Kwa nini wanalala hapa? Sio timu ya under 20 kwa ajili ya kujifundisha mpira. La, wanalala hapa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, za kusoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislamu, fanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watoto hawa wanahitaji kula, watoto hawa wanahitaji kuvaa, watoto hawa wanahitaji malazi, watoto hawa wanahitaji afya, watoto hawa wanahitaji kuhudumiwa kila aina ya ambayo mwanao anapata katika nyumbani kwako, basi na hawa wanahitaji. Ndugu Muislamu, nakukumbusha tena, ni ziara Sheikh Nuruddin Kishki katika wilaya hii ya Sumbawanga, mkoa wa Rukwa, ambapo jana tu tumeshuhudia katika kijiji cha Mawenzusi ambapo wapo Waislamu walio wenye shida wamekaa kijijini, lakini subhanallah, kijana mmoja Sheikh Ibrahim yuko. Nilistaajabu kuona Sheikh Nuruddin Kishki kibusu mikono yake, na mimi kapelekea kubusu mikono yake. Nimestaajabu kuona Sheikh Nuruddin Kishki macho yake akitoa machozi, mpaka mimi na wenzangu wote pia macho yetu yakawa yamepelekea kutoa machozi. Kwa nini? Sheikh Kishki alibusu mikono ya yule kijana, kijana ambaye amechimba visima vitatu kwa ajili ya jamii inayomzunguka. Na yeye kijana anakwambia ninaishi na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasema lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Mtume alikuwa ni kigizo chema. Kwa hiyo mimi namuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi alikuwa akiishi na Waislamu? Vipi alikuwa akiishi na makafiri? Vipi alikuwa akiishi na wanafiki? Mtume alikuwa tabia yake inakia mtu anasilimu. Na ndilo lililomkuta kijana yule. Vijana wengi nao wanaingia katika Uislamu. Amechimba visima tu kwa ajili tu ya kupata maji ya kunywa katika jamii inayomzunguka. Wallahi thumma wallahi, wote lile wanajiuliza kama Uislamu ndo huu, basi sisi tutakuwa tayari katika Uislamu. Ni juhudi za mkoa huu wa Rukwa katika wilaya hii ya Sumbawanga chini Sheikh Kasonso. Ni ziara Sheikh Nuruddin Kishki ambayo ametembea. Mimi na wewe ndugu Muislamu tuwe pamoja katika ziara hii. Leo insha Allah tutakuwa na muhadhara tutakuwa na hutuba katika msikiti mkubwa kabisa pale wa Qiblatain, na baada ya hapo muda wa asr tutakuwa na muhadhara wa wazi katika Masjidi Istiqama. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la khairi. Nimrudishie mwenzangu Sheikh Kishki.
Ndugu zangu, mimi napenda kumaliza kwa kusema ya kwamba kwa maelezo zaidi, anayetaka kujua juhudi za hapa, kuja kutembelea vituo kama hivi, anayetaka kuja kujionea hali halisi ya huku, awasiliane moja kwa moja na Sheikh Kasonso kupitia katika namba yake ya Voda 0754 0754 29 27 60 63. Ni 0754 27 60 63. Sheikh Kasonso, una namba nyingine inshallah? Ana 0787 tena zaini, namba ni hiyo hiyo 27 60 63. Tafadhali ndugu Muislamu, wasiliana na Sheikh Kasonso moja kwa moja, pengine utapata maelezo zaidi. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih lana, Allahumma walif baina qulubina, اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم وعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الكفر والكافرين، وأذل النفاق والمنافقين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا عددا فاقتلهم يا ربنا بددا، ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Muislamu, ndugu mtazamaji, Tuko katika wilaya ya Sumbawanga katika mkoa huu, mkoa wa Rukwa. Katika mkoa huu wa Rukwa, katika wilaya hii ya Sumbawanga, alhamdulillah ni siku ya 4 ya ziara yetu, na tumetembelea vijiji vingi, tumefanya mihadhara mingi, lakini hivi leo katika mida hii tupo katika kauni vijana waliosilimu. Vijana ambao wamesilimu ndio wanahifadhiwa humu, na markazi hii imeitwa Markaz Nurul Huda. Yani hili ni neno la Kiarabu lenye maana ya mwanga unaoongoza. Nurul Huda, mwanga unaoongoza, bila shaka kuelekea katika Uislamu. Ndugu Waislamu, ni hivi punde tu Sheikh Nurdin Kishki alikuwa akizungumza na watoto hao ambao zaidi ya 90% watoto hao wameingia katika Uislamu na wazazi wao bado si Waislamu. Kama mnavyowaona watoto hawa wakitoka katika jengo hili baada ya kumsikiliza Sheikh Nurdin Kishki. Subhanallah, angalieni hali hii. Angalia ndugu Muislamu, hali hii ni hali ambayo wewe unanitazama hivi sasa, yatakiwa hali hii ikuguse, ujue kabisa hawa ni watoto wa Kiislamu, watoto hawa wanahitaji kula. Tena kwa taarifa tulizokuwa nazo, kama ni ugali na maharage, tu wanakula ugali na maharage. Na maharage wote wanakula wali. Kama ni wali na nyama, wote wanakula wali na nyama. Hii inapelekea kuwajenga katika Uislamu kwamba Uislamu ni dini ya umoja. Wewe unanitazama hivi sasa, rejea na uwe makini, uwe pamoja na mimi katika kuwasaidia watoto hawa. Chochote unachokitanguliza utakikuta mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hamdhulumu mja wake. Ni mimi Abdullah Abdurrahman Masawe kutoka Markaz Nurul Huda Sumbawanga. Tuwe pamoja.
Uone kupasua mwamba ndio hiki. Siku ngapi kasema katumie hiki?
Mkono wake
Peke yake.
Haijafika hiyo.
Imeshafika. Ngoja ijae kwanza maji. Ngoja ijae, inachukua maji. Umeona? Ah, jamani. Sheikh, unaweza ukienda huko. Kama inabidi upige sama sote mpaka.
Kwa ajili ya vumbi bado senyewe usafi.
Usafi,
Baada ya kumaliza ndo natoa
Hapa tulikuwa tuna karfati zile bado eh.
Unajua nini? Koto vile vyeupe vile.
Hapa nimeshamaliza, hii ni vumbi, unaona upepo siku ngapi hizi? Natagesha nikishamaliza mambo ya ujenzi.
Lakini akishatoa hivi maji safi kabisa na
Kuna kalafati tumepanga tuweke tutoe.
Hapo maji ya baridi kweli.
Ah, sana.
Watu wa mawe kidogo. Kuna mtu ana nini ndoo hapa tumpe. Weka.
Ngoja basi wewe.
Hii bana ndefu sana.
Ndefu sana.
Kwa sababu tulikuta huu mwamba ndo tukatindua.
Sio unaipata wewe.
Mwamba.
Sio unaiona.
Umetendua huu mwamba.
Tukayapata sasa.
Kisima kama cha mita ngapi?
Hapo ina maana hapo
Eh bwana, hii kamba yako mita ngapi?
Sikupima, nilikuwa na kadiria.
Kamba hiyo haijafika mpaka sasa hivi.
Vinazuia tope
Kwanza hata hivi hapo sio.
Unasikia hapo eh? Unasikia hapo eh?
Hapo ina maana amepanda juu kiasi kwamba siwezi nikaingia.
Haijafika bado.
Kuna dumu lake chini la kuchotea.
Na kutoka pale kwenye maji mpaka chini.
Unasikia kelele hiyo?
Unaweza kuwa na saizi. Unaweza kalingana na mimi. Kwanza hiyo ina maana siwezi nikaingia, naogopa mpaka niatoe haya ndo hata ile karafati.
Sasa wewe wakati unachimba hiyo ulikuwa unaingia.
Nilikuwa naingia, ilipofikia wakati nashindwa ndo mmoja anavuta kama hivi, mimi nampakilia udongo.
Anapakia udongo
anatoa, mimi nachimba.
Sasa unatokaje?
Natoka kwa hizo ngazi.
Anasema bado hajasafisha.
Wanakandamiza.
Maji yanaonekana kidogo machafu.
Lakini siku tumekuja maji kwa masafi.
Yaani
Vumbi linaingia.
Sasa unatakiwa weke changarawe.
Changarawe chini, afu juu afunike.
Karafati tunataka tutoe karafati zingine.
Ufunike shesika hatarisha
Changarao tukiweka
Pembeni tunaweka changarao.
Basi ile ndio inachuja.
Hapa ndio itajengelewa mpaka
mpaka samani. Umetumia nini kuchimbia ardhi?
Jembe la kawaida.
Eh?
Jembe la kawaida.
Na alijuaje kama hapa pana maji?
Umechukua muda gani?
Mjini nilikuwa nachimba mara kwa mara, nikajua kwa sababu chini jinsi ya maji yapo sehemu yoyote, ila huwa inategemeana na urefu.
Na unaona kila
sehemu nyingine unapata kwa ufupi, sehemu nyingine lakini kuyakuta lazima utakuta chini.
5, 6, 7, 8.
أحباب رسول الله، أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى taqallaba uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi asiya. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote.